Kabla ya kuondoka alikuwa tuna mjadala ulikuwa umekuwa moto moto hapo, nikiona ukimpatia ushauri Bwana Matiang'i.
Kwa moto.
Lakini kabla ya kuendelea na hayo, nataka utueleze, kuna wakati kulikuwa na zile sheria za Mututho ambazo zilikuwa kila mtu anaziogopa na anazifuatilia. Je, ni yapi ambayo yamejiri? Manake sasa tunaona mpaka ifikie kiwango cha Waziri Matiang'i kwenda kuanzisha kampeni kule na ule msako, ina maana kwamba sheria hizo kwa sasa hazina makali tena. Kipi kilitokea?
Sheria za Mututho bado ziko, hazijakuwa repealed, lakini watu wale walienda kwa kaunti walianza sheria zao wenyewe. Lakini kati ya zile zote, katika kaunti zote, wote wanatambua sheria za Mututho. Kwa hivyo yale masaa kutoka saa 11 adhuhuri hadi saa 5 usiku yamo masaa ya Mututho. Na kuna nia njema katika yale masaa. Kwa mfano, wale walevi wakianza saa 11 watalewa kabla ya saa 2:30, saa 3 ndio wataanza kuendesha magari yao mabaya mabaya mabovu hapo kwa barabara. Na wakati huo familia zitakuwa zimeshaondoka. Familia hakutakuweko kwa sababu kulikuwa watoto wanagongwa, kina mama wanatoka kazini, walevi nao ndio hawa saa 12, watoto wanafika nyumbani karibu saa 6 usiku. Hiyo ndio ilikuwa nia ya kwanza. Na hata ukiangalia ile sheria mpya kabisa katika Kiambu wakati huu, sheria za Mututho zimo ndani kule, zinaambatana na ile sheria ya Kiambu. Ile wasiwasi tulio nao saa hii, na mimi naangalia kamera yako, naona imeandikwa kamera namba 2, nikisema ukweli wangu. Wakati Mututho alifanya sheria, aliweka kifungu cha 55 ambacho kinasema kutakuwa na kikosi maalum cha polisi ambacho kitakuwa ni watu wameamuliwa kama wewe, kama mtu ako kwa prison, kama ni mwalimu, kama ni kasisi, ambao watashughulika na mambo ya pombe.
Naam.
Kwa sababu ambazo sijawahi kujua mpaka wa sasa, yule aliyekuwa gavana wetu Nakuru wakati ule alikuwa commandant wa IP, hakutupatia askari. Yule aliyekuwa IG rafiki yangu David Kimaiyo hakutupatia askari. Kwa hivyo tulikaa tunangojea kile kikosi maalum, ingawa katika NACADA tuliweza kufanya budget. Tukafanya NACADA Act tukiwa bunge bado, na hatukupata askari. Askari wanapenda sheria za Mututho kwa sababu ni kioski yao, ni supermarket yao ya pesa. Matiang'i, ondoa polisi katika hizo shughuli. Hakuna haja ya kuja kutukana machifu. Hawa ni wazee, ni mabwana za watu, wachana na hawa watu. Wewe mwenyewe unda kikosi chako. Kama huna, uliza raia wenyewe wajiunde, watamwaga hizo pombe. 3 days Kenya mzima hamna pombe tena. Hamna haja ya kukimbizana na kila mtu kwa sababu ya pombe. Tangaza tu useme leo hii watu wa kijiji fulani mtoke, tumekataa, mjiunde katika kamati, hata usiwapatie fedha.
Naam.
Na hii itakwisha kwa sababu raia wenyewe ndio wako na nguvu.
Kuna hili swala la Alcoblow ambalo lilikuwa limeanzishwa. Tunajua NTSA ilikuwa imeshikilia sana shughuli hiyo, alafu baadaye tukaja tukasikia kwamba NTSA kuanzia sasa iondoke barabarani. Kwa maoni yako unalichukulia vipi swala hilo?
Alcoblow ni muhimu, lakini pia alcoblow ilitumiwa vibaya. Watu wa NTSA walikuja wakawa mbaya kushinda traffic. Yani tulikuwa nafikiria traffic police ni wabaya mpaka wakati NTSA walikuja pale, traffic walikuwa na hongo wa shilingi 200, 300, hawa walikuja na 4,000. Sasa ikakuwa hata ile shughuli ya alcoblow ikakuwa sasa ni tabu. Vile ningesema ni hivi, hamna haja ya kuweka alcoblow kila pahali, lakini naweza weka sheria kwamba wewe kama unaendesha gari kubwa kubwa kama kina Mututho na wale wengine, wewe kama vile alifanya Britain, kama wewe umesha shikwa siku moja kwa sababu ya pombe ama kunaswa, kama unaendesha PSV, ile gari yako iwe na alcohol sensor which is a cut off. Yani ukiingia kwa gari ujaribu kuhakikisha engine haiwaki tena for 24 hours.
Na unafikiri kufanya hiyo itachukua muda gani pengine?
Hiyo ni kitu ya 2-3 weeks. Vijana wetu wanajua mambo ya elektroniki, wataweza kufanya hiyo cut off. Iko automatic katika Range Rover ziko zile zote zinatoka ng'ambo, wanazijua hawa kubwa, kwa sababu
Mambo ya kuweka mitambo tunaona mpaka speed governors pia watu walikuwa wanazichakachua. Itakuwaje hii itaweza kufanya kazi kweli?
hiyo mitambo ilikuwa badia, watu walileta biashara. Hata helmet hawezi leta hiyo badia kwa sababu itakuwa cut off.
Na hiyo hakika haitaletwa bandia?
Na hizi cut off tumeziona katika magari aina ya Range Rover, Mercedes tumeziona
Okay. Na wenye kupeleka magari madogo?
pia watawekewa cut off.
Sawa sawa.
Mheshimiwa, tungependa sana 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 kuendelea na mjadala huu, lakini naarifiwa kwamba muda wetu hapa ndani ya studio ndio umekwisha, manake tuweze kuwapisha wenzetu wa taarifa za saa 7 za Kiingereza. Manake Joy Muthengi upande wa pili pale namuona yuko tayari kuweza kuingia. Kwa hivyo mimi sina la ziada ila tu kusema shukran sana kwa muda wako ambao umetumia kuja ndani ya studio na kuweza kuzungumza nasi mawili matatu.
Na mimi nasema karibu sana, na pombe Kenya itaisha, itaisha daima milele. Biblia inasema mara 75 imetoa onyo, Korani tukufu takatifu imetoa onyo 17. Lazima watu watawacha pombe.
Amin.